Ni kitu, listen, huu mgomo wa Masai uliopo, this is a particle, ni kipande cha jambo kubwa lililopo chini, nyinyi hamlioni hapa Tanzania.
Yes.
Sasa watch this video, angalia video mahali popote ulipo, pay attention nilikiongea nini karibia mwezi mmoja uliopita nyuma. Niliongea nini? Na muda ule naongea ni Mungu alinipa tu maono. Listen, alafu tutarudi hapa. Watch this.
Moja ya maono ambayo nilionyeshwa mlima Kilimanjaro. Alafu Tanzania ni kama ule mlima Kilimanjaro unatanuka, una expand, unatanuka, unaongezeka kuichukua sehemu kubwa ya Tanzania. Alafu Mungu akaniambia omba, kwa sababu wale wote wanaokusanyika kwenye mlima huu kuna tukio ambalo shetani anataka kulipanga. Mlima gani nimesema?
Mount Kilimanjaro.
Haya ni maono tu nikaona. Mlima nini?
Mount Kilimanjaro.
Yaani kama unatanuka, yani uko na alafu unaongezeka.
It's expanding.
Kwa hiyo mimi naangalia juu kama ramani ya Tanzania, alafu unachukua nafasi kubwa.
Yes.
Unaongezeka mkoa mwingine, unachukua, unachukua, unachukua.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wa kabila gani wanaotoka kule? Sababu ukiona tu kama hivi mimi naingiaga tu kuomba. Nasubiri muda ambao ujumbe ukikamilika, kama ni hukumu sasa hivi tunaingia kwenye maombi. Itakuwa hivyo.
Nikasema nauona mlima Kilimanjaro unatanuka. Hii ni lugha ya picha. Kwa siku ile sio wote ambao wangeweza kupata hata idea naongea nini. Mlima Kilimanjaro unatanuka. Unavotanuka unachukua ardhi kubwa. Ina maana unaanza kuchukua, nikasema unaanza kuchukua hadi mikoa ya jirani. Unaanza kuchukua, ina maana inafuata Arusha, inatanuka. Kwa hiyo kwenye maono nilikuwa naona unachukua bigger place. Hii ilikuwa ni issue ya land. Oh my God. I wish people understood.
Idadi kubwa ya Wamasai ambao ni wakazi wa wilaya Ngorongoro mkoani Arusha wameandamana kwa amani hii leo ndani ya eneo la Ngorongoro na kufunga barabara ndani ya hifadhi hiyo kushinikiza kusikilizwa kwa kero zao mbalimbali ambazo walishaziwasilisha hata mbele ya makamu wa rais, lakini wameeleza kwamba hazijafanywa kazi hadi hii leo kwa sababu hakuna mtu anayeenda Msomera, na ni ushahidi kwamba ulimwengu wameona kwamba wananchi bado wapo ndani ya tarafa ya Ngorongoro. Kama rais amedanganywa, sasa afahamu ya kwamba bado tupo na hakuna mtu aliyeondoka. Wananchi wote mnaowaona hapa sio maigizo.